Ni taarifa ya mkurugenzi wa uchaguzi, taarifa yangu kuhusu upigaji kura katika jimbo moja la uchaguzi na kata 25 ambazo hazikupiga kura tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, ilitoa taarifa ya kuahirishwa kwa uchaguzi katika majimbo 8 na kata 34. Sababu za kuahirisha uchaguzi katika majimbo hayo na kata hizo ni kutokana na vifo vya wagombea katika baadhi ya majimbo 6 na katika baadhi ya kata 20, kata 9 na kata zingine 25 zilikuwa ni kutokana na hitilafu mbalimbali za vifaa. Kesho tarehe 15 mwezi wa 11 2015 ni siku ya kupiga kura kumchagua mbunge katika jimbo moja tu la Lulindi na kupiga kura kumchagua diwani katika kata 25. Jimbo linalokwenda kupiga kura kesho ni jimbo la Lulindi lililoko halmashauri ya Masasi mkoa wa Lindi. Na kata 25 zitakazokwenda kupiga kura kesho ni kata ya Ludete iliyoko halmashauri ya Geita mkoa wa Geita, kata ya Isebia iliyoko halmashauri ya Mbogwe mkoa wa Geita, kata ya Kiloleni iliyoko halmashauri ya Urambo mkoa wa Tabora, kata ya Mizibaziba pamoja na kata ya Tongi iliyoko halmashauri ya Nzega mkoa wa Tabora, kata ya Malabo na kata ya Ngaresero iliyoko halmashauri ya Ngorongoro mkoa wa Arusha, kata ya Bakula iliyoko halmashauri ya Rorya mkoa wa Mara, kata ya Bupamwa iliyoko halmashauri ya Kwimba mkoa wa Mwanza, kata za Mwambwi, Itewe, Mkola na Mbuyuni zilizopo halmashauri ya Chunya mkoa wa Mbeya na kata ya Lujewa iliyoko halmashauri ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Zingine ni kata ya Matongo iliyoko halmashauri ya Bariadi mkoa wa Simiyu, kata ya Majengo iliyoko halmashauri ya mji wa Korogwe mkoa wa Tanga, kata ya Songwe iliyoko halmashauri ya Kilindi mkoa wa Tanga, kata ya Mkongobaki iliyoko halmashauri ya Ludewa mkoa wa Njombe na kata ya Mahanje iliyoko halmashauri ya Madaba mkoa wa Ruvuma na kata za Mkongo Gulioni na Lisimonji zilizopo halmashauri ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma. Zingine ni kata ya Kagera iliyoko halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji mkoa wa Kigoma, kata ya Milepa iliyoko halmashauri ya Sumbawanga mkoa wa Rukwa, kata ya Magamba iliyoko halmashauri ya Mpanda mkoa wa Katavi na kata ya Saranga iliyoko halmashauri ya manispaa Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nachukua fursa hii kuwapongeza wananchi wote katika hilo jimbo moja la Lulindi na kata zote 25 zinazofanya uchaguzi kesho kutokana na utulivu walioonyesha katika kipindi chote cha kusubiri sio kupiga kura ili waweze kuwachagua mbunge wao na madiwani wao. Ndugu wananchi, natoa rai kwa wale wote mliojiandikisha kupiga kura katika hilo jimbo moja la Lulindi na katika hizo kata 25 mjitokeze kesho tarehe 15 mwezi wa 11 2015 ili muweze kupiga kura bila hofu, uoga, wasiwasi au ushawishi. Kura ni haki yako na ni mustakabali wako kwa mustakabali wa maendeleo yako. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kuwakumbusha wapiga kura wote mambo yafuatayo. Moja, vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufunga saa 10 kamili jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla wakati wa kufunga vituo, wapiga kura hao wataruhusiwa kupiga kura na mtu yeyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa kupiga kura itakapofika saa 10 kamili jioni. Mpiga kura atakumbuka kubeba kadi yake ya kupiga kura. Sheria inaelekeza kuwa ili kupiga kura aruhusiwe kupiga kura ni lazima awe na kadi ya kupiga kura. Fomu namba 17 sio mbadala wa kadi ya kupiga kura. Fomu hii inatumika kwa ajili ya mpiga kura mwenye kadi ya kupiga kura na taarifa zake ziko kwenye daftari, anatakiwa atoe tamko ili kuthibitisha uhalali uliokuwepo panapoonekana kuna hitilafu. Kipaumbele kitolewe kwa wagonjwa wanaoishi na ulemavu wa aina mbalimbali, wakina mama wajawazito, watu wenye watoto wachanga, wazee wasiojiweza ambao hawatatakiwa kujipanga katika mstari. Wakati wote wa kupiga kura na kuhesabu kura, mawakala wa vyama vya siasa wawepo kwenye vituo. Wajibu wao ni kulinda maslahi ya vyama na wagombea. Hata hivyo, hawatakiwi kuingilia masuala ya utendaji ambayo imekabidhiwa kwa msimamizi wa kituo. Na iwapo mpiga wakala hata kuwepo, haizuii kazi ya kuendelea shughuli zingine za upigaji kura, kuhesabu kura na kujumlisha kura. Kura zitahesabiwa katika kituo cha kupigia kura mara tu upigaji kura utapokuwa umekamilika. Baada ya kuhesabiwa, matokeo yatajazwa kwenye fomu namba 24 21B kwa uchaguzi wa mbunge na 21C kwa uchaguzi wa madiwani. Fomu hizo zitatakiwa kusainiwa na msimamizi wa kituo na mawakala wa vyama au wagombea walioko pale. Kila wakala atapewa nakala ya fomu namba 21B kwenye uchaguzi wa bunge Lulindi na fomu namba 21C atapewa yule ambaye yuko kwenye kituo cha kugombea udiwani katika hizo kata 25.
Msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo atapeleka fomu za matokeo ya uchaguzi na vifaa vilivyotumika katika zoezi la upigaji kura kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Wakala wa kila chama na mlinzi wa kituo watakuwepo popote msafara utakapoanzia, wataruhusiwa kusindikiza matokeo hayo ya uchaguzi kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo au msimamizi msaidizi ngazi ya kata. Matokeo yote yakishapokelewa na msimamizi wa uchaguzi kwa upande wa uchaguzi wa bunge, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa upande uchaguzi wa uchaguzi msaidizi kwa upande wa diwani, yatajumlishwa mbele ya mawakala wote wanaoruhusiwa kuingia kwenye kituo cha kujumlishia kura. Kama ilivyokuwa wakati wa kuhesabu kura, baada ya kujumlishaji kura kukamilika, fomu namba 24B kwenye ngazi ya ubunge kwenye jimbo la Lulindi itajazwa na fomu namba 24C kwenye ngazi ya diwani itajazwa matokeo na itatiwa saini na msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, na mawakala wa kila chama watapewa nakala ya matokeo ya kituo hicho na nakala yake moja ibandikwe nje ya kituo cha kujumlishia kura. Matokeo ya uchaguzi ya mbunge yatatangazwa msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo mara tu baada ya kazi ya kujumlisha kura kukamilika. Naomba nirudie. Matokeo ya uchaguzi wa mbunge yatangazwe na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo mara tu baada ya kazi ya kujumlisha kura kukamilika. Na matokeo ya uchaguzi wa diwani yatangazwe na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata mara tu baada ya kazi ya kujumlisha kura za diwani kukamilika kwenye ngazi ya kata. Nataka niwaambie wananchi na wanasiasa wote wafahamu na watu wafahamu kwa jumla, ni Tume ya Uchaguzi pekee ndio yenye mamlaka ya kisheria ya kumtangaza mshindi wa kiti cha ubunge au mshindi wa kiti cha diwani kupitia msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Ndugu wananchi, tume inapenda kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, mawakala wa vyama vya siasa wanaruhusiwa kuwepo vituoni kwa mujibu wa sheria na kanuni. Wakala asiyekuwa na barua ya utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi hataruhusiwa kuingia katika kituo cha kupigia kura, kuhesabia kura, cha kujumlishia kura. Kwa lazima wakala ahakikishe jina lake limepelekwa kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi aweze kupewa barua ya kumruhusu kuingia kituo cha kupigia kura, cha kujumlishia kura na cha kuhesabia kura na cha kuhesabia kura na cha kujumlishia kura. Vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi vinatakiwa kuhakikisha kwamba vinaweka mawakala wake katika vituo vyote vya kupigia kura, kujumlishia kura na kuhesabia kura. Mara baada ya kupiga kura na kuzingatia maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015 yaliyokubaliwa na vyama vya siasa na kuridhiwa na mahakama, wapiga kura watatakiwa kuondoka vituoni na kuendelea na shughuli zao. Vituoni, vyama vya siasa vimeweka mawakala wao ambao wanalinda maslahi yao. Kwa hiyo hakuna atakayeruhusiwa kusimama nje ya mita 200 ya kupiga kura, atakiwa kusimama na kwenda kufanya shughuli zake. Mpiga kura atatakiwa kupiga kura kwenye kituo alichojiandikisha tu na hatakiwi kupiga kura kwenye kituo nje alichojiandikisha. Watu waliotajwa kwenye sheria ndio pekee watakaoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kuhesabia kura na kujumlishia kura. Mpiga kura anaishi na ulemavu wa kutoona ataruhusiwa kuja kituoni na mtu anayemchagua mwenyewe. Aidha, kwa wapiga kura wa aina hii ambao wanataka kupiga kura zao wao wenyewe watapatiwa kifaa maalum cha nukta nundu, tactile ballot folder. Vifaa hivyo vitakuwepo katika vituo vyote kwenye jimbo la Lulindi linaloendelea na kwenye kata zingine zote 25. Ni kosa la jinai mpiga kura kupiga kura zaidi ya mara moja. Mpiga kura ambaye atakuwa na kadi ya kupigia kura ili mradi namba ya kadi yake, samahani, mpiga kura ambaye atakuwa na kadi ya kupiga kura ila namba ya kadi yake ni tofauti na namba kwenye daftari ataruhusiwa kupiga kura. Mpiga kura ambaye picha zao hazionekani vizuri au hazionekani kabisa kwenye daftari ya kudumu wapiga kura wataruhusiwa kupiga kura. Wapiga kura walioandikishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wanaishi katika maeneo mapya ya kiutawala yaliyogawanywa wakati wa baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika, hivyo majina yao hayo kutofautiana na majina yaliyopo kwenye kadi ya kupiga kura wataruhusiwa kupiga kura. Wapiga kura ambao wana kadi za kupiga kura na majina yao hayapo katika daftari la kupiga kura bali yameorodheshwa katika orodha ya majina iliyowasilishwa na tume kwenye daftari wataruhusiwa kupiga kura. Kwa mujibu wa sheria, mpiga kura ni lazima awe na kadi ya kupiga kura ndiyo aweze kuruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo wapiga kura wote ambao hawana kadi za kupigia kura lakini majina yao yapo kwenye daftari la kupiga kura hawataruhusiwa. Naomba nirudie, wapiga kura wote ambao hawana kadi za kupiga kura lakini majina yao yapo kwenye orodha ya wapiga kura hawataruhusiwa kupiga kura. Wapiga kura ambao wana kadi ya kupigia kura lakini hawamo katika daftari la kudumu la wapiga kura nao hawataruhusiwa kupiga kura. Naomba nirudie, wapiga kura ambao wana kadi ya kupigia kura lakini hawamo katika daftari la kudumu la wapiga kura hawataruhusiwa kupiga kura.
Ni marufuku na ni kosa la jinai kumkataza mtu kwenda kupiga kura. Katika uchaguzi wa ubunge, mwenye mamlaka kumtangaza mshindi ni msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, na kwa uchaguzi wa madiwani mwenye mamlaka ya kufanya hivyo kumtangaza mshindi wa kiti cha udiwani msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, Tume inawasihi tena wapiga kura wote kwenye maeneo yanayopiga kura kesho tarehe 15 mwezi Novemba 2015 kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka waongoze kwa miaka mingine mitano. Tume inapenda kuhakikishia wananchi wote kuwa kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha katika vituo vya kupiga kura, na ni matumaini yetu kuwa hali ya amani na utulivu ambayo imekuwepo na ambayo ilionekana tarehe 25 mwezi wa Oktoba mwaka huu itaendelea kudumishwa ili kuhakikisha kwamba uchaguzi katika kituo katika jimbo la Lulindi na katika kata 25 unafanyika kwa utulivu na amani kwa ustawi wa taifa letu. Kila mwananchi, viongozi wa dini na vyama vya siasa tushirikiane wote ili kuhakikisha kuwa viashiria vya uvunjifu wa amani na utulivu vinaepukwa katika hali ya amani na utulivu. Uchaguzi utakaofanyika utakuwa huru, wazi na haki. Kumbuka, kupiga kura ni haki yako ya msingi na mustakabali wa maisha yako. Nenda kesho ukapige kura jimbo la Lulindi na kwenye kata 25. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante kwa kunisikiliza.